Ya vigogo hawa wa soka aina ya Simba na Azam, tukizingatia mchezo wa kwanza tayari Simba aliitungua Azam ushindi wa goli 2-1 kwenye dimba la Mkapa na kuondoka na alama zote tatu. Safari hii kwenye uwanja wa Chamazi tunaenda kushuhudia mchezo wa aina gani kwa kuzingatia timu zote hali zinazopitia kwa sasa?
Ni mechi ngumu. Mechi ngumu sana kwa upande wa Azam, ni mechi ya pressure sana kwa upande wa Azam. Ni mechi ambayo tunaenda kushuhudia offensive side versus defensive side. Azam watacheza kwa pressure ya kwamba kama leo Namungo anashinda dhidi ya Biashara, basi Azam anashuka hadi nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi. Kwa mantiki hiyo sasa Azam wanaenda kucheza kwa pressure ya kwamba hawahitaji kupoteza pointi ili wasishuke dhidi ya hapo, kwa maana anayefuata chini yake Mbeya City pamoja na Kagera Sugar wanalingana pointi na Azam ambaye yuko nafasi ya tano, kama Namungo atashinda leo mechi dhidi ya Biashara. Lakini pia Azam na Simba siku zote huwa ni dabi. Ni Mzizima dabi, ni dabi ngumu. Mara nyingi inaamuliwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa timu zote mbili. Ni mechi ambayo Azam watakaba sana dakika 30 za mwanzo. Hawataipa Simba nafasi. Ni mechi ambayo kwa upande wa Simba inahitaji mchezaji wa kuweza kufungua mabeki. Kwa mfano kuna mchezaji kama Peter Banda kwa kiwango alichonacho kwa michezo miwili mitatu ya hivi karibuni, anacheza ule mpira ambao kwa Kigiriki unatafsiriwa kwa Kiingereza kama orthodox play style of football au orthodox winger. Lakini kwa Holanzi na Waingereza wanamuita inverted winger, mchezaji ambaye anatumia mguu wa kulia kucheza upande wa kushoto. Kwa mfano pale Bayern Munich kulikuwepo na mtu kama Franck Ribery, Arjen Robben. Wanatumia miguu yao kucheza tofauti na upande ambao wapo. Inverted winger kama Peter Banda, kama ataweza kucheza mechi ya kesho, anapata mpira, anakimbia kuelekea kushoto kwenye kibendera, ana cut inside, ana drop balls kwenye box, au anapiga kama zigzag, anapiga short V pass kumtafuta mshambuliaji, either kurudi nyuma ili kuvuruga defensive side ya timu pinzani, ile shape yao ya ulinzi, na kupiga mashuti ndani, either kwa kufunga au kumtafuta false number 9 wa timu yake ili aweze kufunga goli. Ni mchezaji hatari sana huyu Peter Banda, kama kocha wa Simba ataweza kumtumia kwa mechi ya kesho. Lakini pia naona mtu kama Kibu Dennis atacheza katikati au acheze chini ya mshambuliaji au acheze namba 7, anaweza kaongeza tena makali yake kwa sababu mechi 4 mfululizo anapata goli. Kwa upande wa Simba ni naiona hivyo upande wa line ya ushambuliaji, upande wa tatu wa uwanja. Upande wa katikati wanamuita Putin Vladimir Jonas Mkude tayari karejea kwenye kikosi. Sadio Kanouté tayari naye tunasikia kapona. Aha, backline ile ile ya Onyango pamoja na Baka pamoja na Shabalala pamoja na Kapombe wako fit kwa ajili ya mechi ya kesho ya Azam, na ndio maana walipumzishwa kwenye mechi ya FA ili kujiandaa na mechi hiyo ya Azam ambayo ni mechi ngumu ambayo Simba anahitaji kuongeza point kutoka 49 na kuendelea alizonazo sasa, lakini pia ni mechi ambayo Azam anahitaji kuongeza point kutoka 32 na kuendelea. Ni mechi ambayo wengi kwa mujibu wa historia hivi karibuni Simba hana rekodi nzuri sana uwanja wa Chamazi. Mechi ambayo wengi wanatafsiri labda inaweza ikawa draw, lakini naona ushindi kwa upande wa Simba, ila unaweza ukawa ni ushindi mwembamba ambao hauna magoli mengi. Otherwise labda Azam wapate kadi nyekundu au kadi za njano za kuwaonya wachezaji wao wasicheze kwa kasi.
Namna pengine Azam FC kwa kuangalia msimamo jinsi ulivyo kwa hivi sasa anakabiliwa na pressure ya namna gani kuweza kuhakikisha kwamba anamaliza at least ndani ya top 4, na hususan akiwa kwenye Mzizima Dabi, ana mchezo mgumu mbele yake dhidi ya Simba Sports Club, na ikiwa amebeba lile jukumu zito kuhakikisha kwamba anamaliza ndani ya top 4.
Anawaza kwanza kwamba anacheza na bingwa mtetezi wa ligi ya Tanzania ambaye ametoka kucheza robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuipatia ligi ya Tanzania uthamani kukua kwa ubora kwenye viwango vya CAF mpaka nafasi ya 11, lakini pia kwenye viwango vya FIFA ligi ya Tanzania imepanda mpaka nafasi ya 62 currently, rekodi ziko hivyo. Kwa hiyo Azam anajua anaenda kupambana Kukabiliana na wachezaji ambao wanacheza mechi ngumu za kimataifa waliokutana na wachezaji wenye skills tofauti tofauti. Ni pressure kwa upande wake, akiangalia Namungo ambaye kama atashinda leo mechi dhidi ya Biashara atamshusha nafasi moja. Kwa mantikio Azam atashuka hadi nafasi ya tano kwa sababu tayari Geita Gold kashinda mechi dhidi ya Mbeya Kwanza goli moja. Kwa mantikio pia kuna mtu kama Kagera Sugar ambaye analingana na Azam point. Kagera, kama Azam ana draw na Simba au anafungwa na Simba, Kagera Sugar ikitokea akashinda mechi inayofuata Azam azidi kudrop. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kushuhudia ni draw au ushindi mwembamba sana kwa upande wa Simba. Ni mechi, ndio maana akasema ni mechi inayoenda kuamuliwa na viungo. Namuona kocha wa Azam anaenda kupanga viungo wachezeshaji wengi. Tutamuona Tepsi Evans anacheza sana kwa kudrop chini ili kuzuia Shabalala pale anapopanda. Lakini pia tutamuona akipanda kama endapo namba 2 wa Azam atakuwa ana nguvu kwa siku hiyo kucheza kwa kasi kuzuia mashambulizi ya Pape Sakho upande huo wa kushoto, au kama ataanza Peter Banda upande huo wa kushoto. Lakini pia Azam ni cheki upande wa katikati, wana wachezaji wazuri, viungo wazuri. Kwa hiyo mechi itaamuliwa na eneo la katikati mwa uwanja, sehemu ya pili ya uwanja kwa upande wa Simba na kwa upande wa Azam. Technical bench kwa upande wa Simba, kwa upande wa Azam wako vizuri wote. Wachezaji kwa upande wa Simba, kwa upande wa Azam wako vizuri wote. Ninaamini wote wana hari ya kuhitaji ushindi. Ndio maana sasa kama Azam anashuka leo hadi nafasi ya tano, Simba yuko nafasi ya pili, na Simba anahitaji kupunguza gap la pointi zilizopo kati ya yeye na Yanga. Hii mechi tunaona inaenda kuwa ngumu sana. Labda kama wao wenyewe wakikaa viongozi wa timu zote mbili wakaamua bwana hii iwe draw. Lakini kwetu sisi mashabiki wengi tunaona Simba anaweza kushinda walau kwa ushindi mwembamba, sio ushindi wa goli nyingi, ila itakuwa ni dabi ngumu sana kuwahi kutokea kwa Afrika Mashariki kwa siku ya kesho. Anahitaji tu kuendeleza ile consistency yake kubaki nafasi ile ya pili ili msimu ujao acheze Champions League. Haiwezekani Simba acheze Confederation, ligi ya Tanzania iongezewe pointi 3 ya kubeba timu 4 kwa ajili ya michuano ya CAF ijayo, kwa maana timu 2 Champions League, timu 2 Confederation Cup. Kwa mantiki hiyo Simba haiwezekani akakubali kufungwa au kudrop kwenda nafasi ya tatu ili mwingine apande acheze badala yake. Kwa mantiki hiyo tunaona Simba ni timu inaenda kucheza kwa hali na mali kuhakikisha wanashinda au wana draw kuendelea ku maintain status ya kubaki nafasi ya pili, wasishuke zaidi kwenda nafasi ya tatu. Na Azam pia ni mechi ambayo wanahitaji walau pointi moja au kushinda ili hawa akina Kagera Sugar na Mbeya City ambaye anacheza kesho dhidi ya KMC wasije wakamzidi pointi nyingi wakamdrop kushuka nafasi za chini zaidi, maana na yeye anahitaji kubaki kwenye top 4 ili aweze kucheza michezo ya kimataifa msimu ujao.
Naam, tunaiona wapi sasa dabi ya Mzizima ikiwa tayari kumeshaanza kuwa na tambo kutoka pande mbili za hivi vilabu vinavyounda dabi hii, ikiwa Simba tayari afisa habari na mawasiliano ya kikosi chake akiwa tayari alishazungumza kwamba ligi ya msimu huu ni dhaifu, ushindani unaopatikana kwenye vilabu msimu huu ni dhaifu kwelikweli. Tunaenda kushuhudia Mzizima dabi iliyo dhaifu kwa msimu huu kwa mara ya kwanza, ama tunaenda kushuhudia soka dabi ya namna gani?
Nimsifie kwanza Ahmed Ally, kazi anayofanya anaijua. Anaweza kuongea neno hilo akiwa anawaelezea walio ndani ya ligi au wasimamizi wa ligi kwamba wanajua undani wa udhaifu na uimara wa ligi ya Tanzania. Yeye ni mtu wa ndani zaidi, amefanya kazi hiyo kama mwanahabari, kama mtangazaji wa Azam, kama presenter wa Azam TV, kwa hiyo anaelewa. Kuna udhaifu wa ligi kwa maana ya timu au wachezaji kutokuwa na viwango sahihi au viwango bora vya kucheza ligi kuu. Kuna udhaifu wa ligi kwa maana ya wachezaji kutolipwa vizuri, kutosafiri vizuri na malalamiko mengine labda ya posho. Kuna udhaifu wa ligi kwa maana labda ya msimamizi mkuu wa ligi, kwa maana ya vyombo husika kama bodi ya ligi au mdhamini mkuu wa ligi. Kwa mfano, mimi kwangu mimi naona ligi ya Tanzania haijakuwa sana wala haijashuka sana, bali niseme iko kwenye moderate stage, ni iko katikati. Unaona? Kama ni ligi ambayo tuseme duniani kuna nchi zaidi ya 200, ligi yetu iko nafasi ya 62. Lakini pia Afrika nzima kuna nchi 54. Ligi ya Tanzania iko nafasi ya 11.
Sasa tutasemaje ligi yetu ni dhaifu? Haijashuka, haijapanda sana. Kwangu mimi naona niko katikati. Lakini sasa ukisikia mdhamini mwenza wa ligi anakuja anaweka bilioni 2.5 kwenye ligi yenye timu 16. Huo ndio udhaifu wenyewe sasa. Wanapiga picha na viongozi labda wa TFF, labda na wale wa bodi ya ligi kwamba bwana sisi ni wadhamini wenza, tunaenda kudhamini ligi, timu kadhaa ziweke nembo ya mdhamini kwenye bega. Alafu mwisho wa siku wanaumbuana wenyewe kwamba bwana mdhamini mwenza naye pia hajaleta hela. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya kwamba ligi hii ni dhaifu. Wanamweka mdhamini mwenza ambaye hajaweka hela na wamesainiana mikataba. Sasa walikubaliana saa ngapi kusainiana mikataba na mwisho wa ligi mdhamini mwenza hajaweka hela? Huo ndio udhaifu wa ligi sasa. Udhaifu wa ligi mwingine ni kutokuwa na wachezaji wale ambao wanatoka kwa wingi kwenda kwenye ligi zilizo kubwa kubwa Afrika na nje ya Afrika. Ligi yetu tuulize labda kwamba labda bodi ya ligi au vilabu vyetu vinavyocheza ligi kuu wameweka strategy ipi, mpango kazi upi, mpango mkakati upi wa kwamba tutoe labda wachezaji kadhaa kila msimu wa kwenda kucheza ligi ya kulipwa au mashindano ya kulipwa huko barani ya Ulaya au hapa hapa Afrika. Udhaifu wa kwanza. Udhaifu mwingine ni jinsi ambavyo tunasikia mtaani, sijui bahasha zimetembea, sijui Simba alalamika, sijui Yanga alalamika, kila mtu alalamika kivyake, marefa sijui wanalalamika, wanalaumiwa. Huo ndio udhaifu wa ligi yetu tunaosikia kila wakati.